Ayo TV na MillardAyo.com, na hizi ni ripoti kutokea visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae almarhum Salim Turki, ambaye ameliacha jimbo la Mpendae, huku mtoto wake Tofik Salim ameamua kuendeleza kijiti cha baba yake ambaye amepita kwenye kura za maoni, huku akiwaburuza wenziwe kwa kura takriban 32 na ambaye amefuata taratibu zote mpaka sasa amerudisha fomu ya ubunge kwa tiketi ya chama cha CCM. Anafafanua sababu za kujiingiza huko, huku akiondoa uvumi wa kuwa alilazimishwa kujiingiza huko.
Wengi wao wanafikiria kama ili swala labda la kisultani au la urithi. Ni kweli nimechukua, sababu ya kuchukua fomu ilikuwa ni urithi, lakini sio urithi wa kiti, bali ni urithi ya yale mambo mema mazuri ya kujitolea muhanga kwa ajili ya jimbo lake na chama chake. Nilijua hakuna mtu yote mwenye uchungu ya kuyatekeleza yale mambo aliyofanya watu wampende kwa yote yale, mwingine anaweza kuyafanya zaidi ya mtu mwenye damu yake. Swala la kulazimisha, nafikiri hata dini ya Mungu haimna swala hili. Inatakiwa mtu uwe na upendo. Mimi upendo wa chama changu, upendo ya kuhakikisha yale maendeleo aliyoleta mzee wetu, mbunge wetu, lakini hususan kama unaofahamu katika masuala ya kijamii haitakikani swala la fedha au mali, lakini ni moyo, na ule moyo ndio ilonifanya mimi mpaka niingie katika mchakato huu na kuhakikisha sote kwa pamoja ile imani walikuwa wamuonesha mzee na sisi kwa kuungana tulete kwa pamoja. Kwa hivyo hakuna ulazimishaji wa jambo lolote. Watu wengi sana wana wasiwasi mkubwa. Naomba niwatoe shaka, nimetumikia mkoa wa Mjini Magharibi kwa miaka 15 kama mshika fedha, kama katibu wa uchumi na fedha vijana, miaka 15. Nimekaa awamu moja miaka 5 kama mlezi wa chipukizi taifa, so Zanzibar tu. Nimekaa mimi kuwa ni mlezi wa vyuo shirikisho taifa. Kwa hivyo ndani ya chama nimelitumikia, lakini halikadhalika tunapoongelea sasa hivi tunapoenda, hatafutwi mbunge wa chama tu tuongeze chama, lakini tuongoze wananchi na kuwaletea maendeleo. Katika swala hilo mimi ni tayari ni rais wa jumuiya ya wafanyabiashara Zanzibar, huu ni mwaka wa 4, na pia halikadhalika ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Afrika Mashariki. Kwa hivyo tunavyoongelea katika swala la jimbo la Mpendae, nafikiri ni watu wasiwasi wana Mpendae. Sasa hivi umekuwa wakati wa baraka, na sasa hivi tutaleta yale mabadiliko ya kiuchumi inayoendana sambamba na mgombea wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi.
Ayo TV na MillardAyo.com, na hizi ni ripoti kutokea visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Saidi Diswaga.